Wiki iliyopita tulikuwa na somo letu, tuliona wito wa Elisha, jinsi Mungu alivyomwita ili aweze kufanya kazi ya kinabii kwa ajili ya lile taifa, na tuliona jinsi ambavyo aliposikia hakusita. Tulisoma jinsi ambavyo Eliya alipotupa lile vazi lake, tangu siku ile Elisha akaachana na shughuli zake zote alizokuwa anafanya. Tuliona kwamba Elisha alikuwa mkulima maarufu, alikuwa na jozi 12 za ng'ombe, alikuwa na shamba, na Eliya alipomkuta alimkuta yuko kazini, lakini huyu huyu ndiye alimuita. Tuna jinsi tuliona umuhimu jinsi ambavyo Mungu ambavyo huwa anatuita mara nyingi inataka vitu vingine tuachane navyo, mambo mengine tuliyozoea tuachane nayo. Tulijifunza tukaona mfano wa yule mtu ambaye alikuwa ni nahodha wa meli anaitwa Hernan Cortes, jinsi alipofika katika nchi mpya akasema siwezi kurudi huko nyuma, kuonyesha kwamba hawezi kurudi nyuma. Alichoma meli kuonyesha kwamba hawezi kurudi nyuma alikotoka kwenda mbele. Kwa hiyo tuliona kwamba wito ambao Mungu anatuita ni wa kudumu, si kwamba ni siku moja. Kwa hiyo tunasahau mambo mengine, tunachoma mambo mengine tuliyozoea yalionekana yana faida, tunayachoma kwa ajili ya wito mkuu ambao Mungu ametuita. Kimsingi hujaitwa na kanisa, kimsingi hujaitwa na mchungaji, umeitwa na Mungu mwenyewe. Haleluya! Mungu ambaye alikuumba ndiye anayekuita. Nilisema kwamba kuna mambo mawili ambayo Mungu anapotuita anafanya. Jambo la kwanza, anatuita ili tupate kumjua, tuweze kumwabudu, tuweze kumpenda. Jambo la pili nilisema kwamba Mungu anapotuita anataka tumtumikie. Tuna pamoja, anataka tumtumikie. Na watu wengi wameitika wito wa kwanza wa kuokoka, wanasema sasa mimi nimeokoka basi. Lakini wito wa pili ambao ndio wanatakiwa kuujenga kwamba Mungu, mimi umeniokoa, umeniita katika nyumba ya Mungu, unataka nifanye nini? Hapo ndipo unapotaka kusema kwamba niite tena. Kwa pamoja, katika wito wa pili unakuwa na pingamizi. Wito wa pili wa kumtumikia Mungu unakuwa na pingamizi na sababu nyingi ambazo zinazuia usiweze kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo tuliona baada ya Elisha kuitwa alianza kazi, na kazi moja kubwa aliyofanya, tuliona jinsi ambavyo alienda kwa yule mwanamke ambaye alikuwa anadaiwa madeni makubwa, alikuwa anadaiwa deni ambalo hawezi kulipa. Kwa hiyo tuliona jinsi ambavyo muujiza ulitokea katika ile nyumba, na Jumapili nilisema kwamba uko muujiza katika nyumba yako. Haleluya! Alisema kwamba uko muujiza, jina la Yesu lilikuwa kubwa katika nyumba yako, uko muujiza. Kama ilivyotokea muujiza katika ile nyumba ya yule mama, uko muujiza kwa ajili yako asubuhi ya leo. Leo nataka tuzungumze, bado niko kwenye Agano la Kale. Leo tutasoma habari za mtu mmoja anaitwa Jonathan. Jonathan, tutakwenda kusoma habari zake, anaitwa Jonathan. Kwa hiyo tunasoma maandiko marefu kidogo katika habari ya leo. Basi fungua Biblia yako katika mlango Samueli wa kwanza mlango wa 13. Samueli wa kwanza mlango wa 13, alafu utasoma kuanzia, tutasoma mstari kuanzia 16 mpaka 22, alafu tutaruka tunasoma mlango wa 14 1 mpaka 23. Nitasoma katika jina la Bwana. Na tuanze pale mstari wa kwanza ule wa 13, alafu tutaruka. Sauli alikuwa na umri wa miaka kadha wa kadha hapo alipoanza kutawala, naye akatawala miaka kadha wa kadha juu ya Israeli. Naye Sauli alichagulia watu 3,000 wa Israeli, Ambao katika hao 2,000 walikuwa pamoja na Sauli katika Mikmashi na katika mlima wa Betheli, na 1,000 pamoja na Yonathani katika Gibea ya Benyamini. Nao wote waliosalia akaruhusu waende kila mtu hemani mwake. Mstari wa 15. Basi Samueli akaondoka akapanda kutoka Gilgali mpaka Gibea. Naye Samueli akaondoka akapanda kutoka Gilgali mpaka Gibea ya Benyamini. Naye Sauli akahesabu watu walikuwa pamoja naye wapata kama 600. Naye Sauli, mwanawe Yonathani na watu waliokuwa pamoja nao wakakaa huko Geba ya Benyamini. Lakini Wafilisti wakatoka katika Mikmashi, nao watekaji nyara wakatoka katika malago ya hao Wafilisti vikosi vitatu. Kimoja kageukia njia iendayo Ofra mpaka nchi ya Shaufu, na kikosi kingine kageuka njia iendayo Beth-horoni, na kikosi kingine kageukia njia ya mpakani elekaayo bonde la Seboimu upande wa nyikani. Mstari wa 19. Basi hakuonekana muhunzi yeyote katika nchi yote ya Israeli, kwa kuwa Wafilisti walisema, Waebrania wasije wakajifanyizia panga na mkuki. Lakini Waisraeli wote hushuka kwa Wafilisti ili kunoa kila mtu jembe lake na muundu wake na shoka lake na suluhu yake. Ila walikuwa na tupa za kunolea suluhu na miundu na mauma na mashoka kwa kuinoa michokoo. Hivyo ikawa siku ya vita hakuonekana mkononi mwa mtu yeyote miongoni mwa watu waliokuwa pamoja na Sauli na Yonathani upanga wala mkuki, isipokuwa Sauli mwenyewe na wanawe Yonathani walikuwa hivi navyo. Na jeshi la Filisti wakatoka katika mwanya wa Mikmashi. Basi ikatokea siku moja ya kwamba Yonathani mwana wa Sauli akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na tuwavukie Wafilisti ngomeni pale ng'ambo ya pili. Walakini hawakuwa mwarifu babaye. Naye Sauli alikuwa akikaa upande wa mwisho wa Giba chini ya mkomamanga ulio chini, ulio kwenye uga, na hao watu walikuwa pamoja naye walipata watu 600. Na Ahiya mwana Ahitubu nduguye Ikabodi mwana wa Finehasi mwana wa Eli kuhani wa Bwana huko Shilo, mwenye kuvaa naivera. Tena hao watu hawakujua ya kwamba Yonathani ameondoka. Na katikati ya mwanya ambayo Yonathani alitaka kupitia ili kuifikia hiyo ngome ya Filisti, palikuwa na genge la jabali upande huu na genge la jabali upande huu. Jina la moja liliitwa Bozez na jina la pili Sene. Hilo genge pamoja lilisimama upande wa kaskazini mbele ya Mikmashi na upande wa pili wa kusini mbele ya Geba. Basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi, maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba kwa wachache, kwamba kwa wachache, kwamba kwa wachache. Nirudie tena mstari wa 6. Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya twende tuwavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au ni kwa wachache. Nataka tusimame hapo. Huu mstari wa 6 ndio nataka asubuhi ya leo tuangalie na jinsi ambavyo tunavyoweza kumshinda adui na jinsi ambavyo tunaweza kushinda mapambano ambayo Yako mbele yetu. Katika habari hii tumesoma na baadaye tutaendelea kusoma. Tumeona ilikuwa ni kipindi ambacho ni utawala wa Sauli. Sauli ni mtawala wa kwanza wa Israeli na alipakwa mafuta ili atawale wana wa Israeli. Lakini mwanzoni alianza vizuri katika safari ya kumtumikia Mungu na kuwa mtawala mwema katika nchi. Na wakati wote alipomtegemea Mungu katika maisha yake, Mungu alimpa ushindi mkubwa katika vita. Lakini pole pole, baada ya ushindi mkubwa ambao alikuwa anapata, baada ya kuonekana kwamba amekuwa mfalme, ndio maana pale mwanzo tunasema kwamba Sauli akatawala miaka kadha wa kadha, lakini katika muda ambao aliendelea, jinsi muda ulivyoenda ndivyo uhusiano wake na Mungu uliendelea kuwa mbali. Kwa hiyo wakati wowote alipoamua kufanya jambo lolote, kwenda kupigana vita au kufanya kazi yoyote, uwepo wa Mungu ulikosekana katika maisha yake. Kwa hiyo kila wakati alipokwenda, alipojaribu kutafuta uwepo wa Mungu ulikuwa hauwezi kupatikana. Na tunaona wakati anaanza ufalme, alianza kwa nguvu nyingi, alianza kwa uwezo mkubwa, alianza na watu wote katika Israeli wakaamini kwamba wamempata mtu kiongozi ambaye atawapeleka na kuwavusha kinyume na Wafilisti. Wakati wote kama tunafahamu, Mungu aliwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, lakini alipoingiza katika nchi ya ahadi bado kulikuwa na maadui au watu ambao wanapigana nao ambao ni Wafilisti. Aliwaokoa na kuwakomboa ili waweze kumjua na kumtumikia, lakini pembeni yao kulikuwa na taifa lingine linaloitwa Wafilisti ambao walikuwa na wanapigana siku zote na wana wa Israeli. Ili Waisraeli waendelee kuwa na nguvu na ushindi juu ya Wafilisti, ilitakiwa kila siku wawe na mahusiano makubwa na Mungu. Kwa hiyo mahusiano, kwa sababu walikuwa wachache, hawalikani na wenzao ambao wako katika majirani. Kwa hiyo kila wakati, ili waweze kufanikiwa katika vita vyao, ili waweze kufanikiwa katika kumtukuza Mungu na kuishi maisha ya kumwabudu Mungu, iliwapasa kila siku wawe na uhusiano na Mungu. Katika kipindi hiki kama tulivyoona, kiongozi ni wa muhimu sana katika kuwaongoza watu ili waweze kusimama na kusimamia katika kweli. Kwa hiyo sasa kiongozi mwenyewe ambaye ni kiongozi akawa amepoa, akawa amechoka. Tunaona pale tulipoanza jeshi la Sauli pale mwanzoni lilikuwa na askari zaidi ya 3,000, lakini jinsi mambo yalikuwa yanaendelea, jeshi lake likapungua, wakabaki watu 600. Kwa hiyo akawa ni mtu ambaye hajiwezi, watu wanatoroka, hakuna muunganiko, hakuna nguvu, hakuna chochote kinachofanyika. Sasa tunaona ni kweli Israeli walikuwa na Mungu wa kweli mwenye nguvu zote, lakini kwa sababu ya kupoa, nguvu za Mungu zilikuwa haziwezi kuonekana katika maisha yao. Wafilisti wao wanatumia miungu, na ni kweli tumesoma pale katika kipindi hiki Waisraeli wote, jeshi la Israeli lilikuwa halina vifaa vya vita kwa pamoja, na maadui ambao ni Wafilisti ndio walikuwa na mitambo ya kutengeneza vifaa vya vita. Vifaa walikuwa na mahali pa kutengeneza vifaa vya vita, lakini katika Israeli yote hakuwepo katika kipindi hiki ambaye kiwanda cha kutengeneza vifaa vya vita. Kwa hiyo tumesoma hapa waliokuwa na silaha katika jeshi lote la wa Israeli ni Sauli na mtoto wake Jonathan ambao ndio walikuwa na silaha. Sasa watu 600 Moyo. Tunaona jeshi la Israeli ambalo halina silaha. Tunaona jeshi la Israeli ambalo limezidiwa. Kwa pamoja, katika wakati huu jeshi la Wafilisti lilikuwa na magari ya vita, magari ya vita 3,000. Kwa pamoja, magari ya vita 3,000, na wale waliokuwa wanaendesha yale magari walikuwa 6,000, na askari ambao Wafilisti walikuwa na watu wengi. Biblia inasema kwamba walikuwa wengi kama mchanga. Nasema kwamba ule mstari wa jeshi la hawa watu lilikuwa kubwa, halina idadi, askari wa kupigana vita. Kwa hiyo Sauli alipoona hayo alishuka na kuvunjika moyo kabisa. Tumesoma katika habari hapa ni kwamba yuko kwenye nini, mti pale, amefanya nini? Amekaa na jeshi lake dhaifu lililokata tamaa, lililovunjika moyo, ambalo halina ujasiri wowote wa kupambana. Kumbuka Israeli wana Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi, lakini Wafilisti wana miungu na mapepo na nguvu za giza. Lakini hapa kuna mtu ambaye alijazwa Roho Mtakatifu. Huyu Sauli alikuwa amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, alitiwa mafuta, lakini ameteketea kabisa, hana uwezo kabisa, na watu wake wamechoka. Na tungesema mahali pengine wale watu wote walikuwa wamekimbia, wengine wamejificha kwenye mashimo na kwenye mapango na kwenye maeneo mbalimbali, watu wametawanyika, wanaogopa, hawawezi kusimama. Haleluya! Kwa hiyo hii ndiyo hali iliyokuwepo katika jeshi la Israeli. Nataka niseme hapa, sisi ambao tumekiri kumpenda Mungu tunatakiwa kuendelea. Nanipata? Sisi ili uwepo wa Mungu na Mungu aendelee kututetea, siri yake kubwa ni kuendelea kuwa na Bwana katika maisha yetu na kuendelea kuchochea na kuendelea kumtafuta Bwana na nguvu zake kila wakati. Tunapopoa adui na mapepo ambayo tunayakataa, nguvu za giza ambazo tunazikataa, tunapokuwa Mungu hana nafasi kubwa katika maisha yetu, tunakuwa hatuna uweza wa kupigana vita na kumshinda adui. Wakati Mungu ametuahidi kwamba katika vita vyetu tunavyopigana, ni lazima shetani ashindwe, na hiyo ndio kusudi la kuwepo mahali hapa. Ni lazima adui ashindwe, ni lazima adui apigwe, kwa sababu sisi tuna Mungu. Haleluya! Sisi tuna Mungu. Lakini wakati huu wa Israeli iliporuhusu kutomtegemea Mungu tena katika vita vyake, likawa jeshi ambalo lina nguvu. Nimesema wakawa wametawanyika, wakawa wamekata tamaa, wakawa wamevunjika moyo. Na hata sasa shetani anapigana na kanisa, anapigana na watu wa Mungu, anatumbukiza roho ya kuondoa ujasiri na nguvu katika wakati ambapo wanapoangalia hali za huko nje, wanapoangalia maisha ambayo wanapitia, wanapoangalia mambo mbalimbali ambayo wanapitia, kunakuwa na hali fulani ya kuchoka na kukata tamaa kama alivyokuwa Sauli na jeshi lake. Lakini ashukuriwe Mungu, ili kuondoa hiyo hali, sema anatakiwa mtu wa imani, haleluya, na ujasiri. Hebu sema anatakiwa mtu wa imani na ujasiri. Tunaona katika hali ambayo ilikuwepo pale, jeshi la Israeli lilikuwa limechoka. Nimesema kwamba watu wamezidiwa kwa idadi, na hapa wako 600, mwenzake na majeshi makubwa, na yeye anatumia nguvu za giza, lakini wao wanamjua Mungu ambaye walijua aliwapigania huko nyuma, lakini neno la Mungu lilikuwa limepotea. Hebu sema neno la Mungu lilikuwa limepotea. Ahadi za Mungu zimekuwa zimepotea kwa sababu, yaani ahadi za Mungu kwamba Mungu anafanya na ilikuwa imepotea, kwamba Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake ilikuwa imepotea, kwamba Mungu ni mlinzi, ni Yehova Nisi ilikuwa imepotea, kwamba Mungu yuko upande wao ilikuwa imepotea. Kwa hiyo wakawa wamechoka, hawaelewi, na kiongozi wao amechoka, haelewi afanye nini. Ziko hali hizi wakati mwingine tunapopitia. Ninaomba katika jina la Yesu, hali zozote ambazo zinaweza kuwa zinajiinua, ambazo zinapenda kutukatisha tamaa, ambazo zinaweza kutuvunja moyo, tunasimama katika jina la Yesu kwamba tunasimama kwa ujasiri kupambana na kuendelea mbele ili kuweza kushinda vita ambayo iko mbele yetu. Haleluya. Wakati mwingine tunapoona mambo ambayo yapo, tumepewa wajibu wa kwenda kufanya kazi.
Lazima tufanikiwe. Haleluya. Hapa tumesoma pale katika mstari ule mlango wa 14 kuanzia mstari wa 6 pale tumesoma, napenda turudie. Siku moja ikatukia, ule mstari wa 14 wa kwanza. Basi ikatukia siku moja ya kwamba Yonathani mwana wa Sauli akamwambia kijana aliyechukua silaha, haya tuwavukie Wafilisti ngomeni pale ng'ambo ya pili. Inaleta sense katika jeshi kubwa ambalo linazungumza, anasimama mtu mmoja ambaye anasimama anaelewa tu pamoja. Nataka uwe wewe sasa asubuhi ya leo, nataka uwe wewe. Haleluya! Wakati wengine wamekata tamaa, wakati wengine wamevunjika moyo, lakini wewe unasimama unasema mimi na Mungu. Haleluya! Yeye huyo anaitwa Jonathan akasema kwamba mimi, haleluya, tuko wawili, silaha hii ni moja, haleluya, twende tukapigana, haleluya. Kwa hiyo hapa mstari wa kwanza, huyu mtoto wa Sauli anaitwa Jonathan anasema basi katika siku moja, ilikuwa siku ya maamuzi. Haleluya! Hebu anasema ikatokea siku moja, ilikuwa siku ya maamuzi. Hebu sema ilikuwa siku ya maamuzi. Na sisi lazima tupate siku ya maamuzi. Kuna wakati fulani ufike mahali katika mazingira unayokabiliana nayo useme sasa basi. Unasikia? Useme sasa inafanya nini? Inatosha. Ninaye Mungu, ninaye Roho Mtakatifu, nina neno la Mungu, na mimi nimeamini, na mimi nimejitoa. Sasa basi, haleluya, yale ambayo yako mbele yangu ninakabiliana nayo. Haiwezekani niendelee miaka baada ya miaka, muda baada ya muda, maisha haya nachukua hatua, nachukua hatua ya imani. Haleluya. Biblia inasema kwamba ikatokea siku moja akaamka, nafikiri hakuamka ghafla, akasema ni kweli jeshi yetu ni dogo, haleluya, na watu wamekata tamaa, na watu wamevunjika moyo, haleluya. Hivyo ndivyo kiongozi anapotakiwa kusimama, haleluya, wakati wote, maana yeye anaona na mwito ambao Mungu ameweka ndani yake, anapoona anasema kwamba haiwezekani, nasimama sasa. Anasema hapo, tumesoma mstari wa kwanza, anasema ikatokea siku moja hapa, Biblia inasema kwamba ikatokea siku moja, ikatukia siku moja ya kwamba Yonathani mwana wa Sauli akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya twende tuwavukie Wafilisti ngomeni pale ng'ambo ya pili. Haleluya. Imani, unaweza kuwa na imani ukafa mgonjwa, unaweza kuwa na imani ukafa na njaa, unaweza kuwa na imani ukabaki katika hali hiyo hiyo. Imani tunapomaanisha ni kuchukua hatua. Hebu sema tufanye nini? Hatua ya kwanza, hatua ya pili, Mungu anaanza kushughulika na mambo ambayo yanaanza. Ukisema nina imani, na ndivyo lilivyo kanisa katika nyakati hizi, wanabaki hapo hapo, tuna pamoja, wanabaki hapo hapo, sema tunamwamini Mungu, tunamtaka Mungu, tunataka Mungu atembee katikati yetu, lakini wamebaki hapo hapo, hawachukui hatua. Katika wakati ambapo jeshi la Israeli lilikuwa limekata tamaa na kuvunjika na moyo, na jeshi ambalo ni dogo kabisa, na watu wametawanyika, na watu wanakimbilia kwenye mapango wamejificha, kwa sababu hakuna furaha, hakuna kinaonekana, Wafilisti wanatisha. Lakini yeye huyu akachukua imani, anasema ikatokea siku moja. Hiyo siku moja, hiyo siku ni siku ya maamuzi, ni siku ya kuamua, ya kusema kwamba sasa inatosha, ninaye Mungu katika hali hii ambayo napitia, katika mazingira haya ambayo napitia, katika namna hii ambayo inaendelea, inatosha. Haleluya! Chukua maamuzi, hatua ya kwanza, hatua ya pili, nani lazima yaondoke. Sema lazima aondoke. Hii ndiyo kitu ambacho mtu anayemwamini Mungu anatakiwa kukaa naye. Haleluya! Kwamba ukibaki hapo unaweza kubaki miaka yote unalia, unabaki miaka yote unasikitika, unabaki miaka yote mambo hayabadiliki, unabaki miaka yote unasikitika, lakini kuna wakati ambapo unatakiwa kuchukua maamuzi kama alivyochukua huyu mtu. Haleluya! Akasema, hebu imagine, akasema moyoni mwake, Anasema kwa kweli nafahamu kwamba Wafilisti wana jeshi, magari yenyewe yako 600, yako 300, askari wanaoendesha magari wako 6,000, na jeshi kubwa kama mchanga wa bahari, lakini mimi ninaye Mungu nitakwenda. Mimi naye nini? Imani yako ndogo ina minimize Mungu mpaka aonekane hawezi kitu. Kuminimize umeelewa? Labda nitumie neno dogo kuminimize, kama redio yako ilikuwa na sauti kubwa, tuko pamoja. Nilikuwa nimeomba wapigaji leo wapunguze sauti. Kwa hiyo wangeweza kuminimize ikawa ndogo kabisa, haisikiki pamoja. Kwa hiyo kuna wakati fulani unaweza kuminimize, yani kupunguza uweza na ikawa ndogo, ni wewe mwenyewe unajipimia kwa kumpunguza Mungu. Lakini Mungu hayuko hapo unapochukua hatua. Kwa hiyo huyu mwana wa Sauli asema tuwaendee Wafilisti. Ule mstari wa 6 anasema hivi. Ule mstari wa 6 anasema hivi. Basi Jonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya, twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa. Yamkini au kwa uhakika, yamkini manake kwa uhakika. Anasema kwamba yamkini Bwana atatutendea kazi. Haleluya. Tunapochukua hatua, Bwana mwenyewe atafanya nini? Ndiye anayetutendea kazi. Haleluya. Si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, kwa sababu kwa ujumla jeshi hili kubwa, hatuwezi kupambana nalo. Haleluya. Kwa hiyo anaendelea kusema, anasema kwamba atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana. Hebu andika pale, kwa kuwa hakuna la kumzuia Bwana asifanye nini? Asiokoe, kwa wengi au kwa wachache. Haleluya. Mungu anampata mtu mmoja anayejielewa na anayejitambua na anayechukua hatua na anachukua imani kwa ujasiri. Nataka nikwambie, imani wakati mwingine tunapochukua ni kama tunachukua riski kwa pamoja, ni kama tunajichukua kujihatarisha. Ila kuweje kwa akili yako ya kawaida useme kwamba naenda kupigana, uko peke yako unaenda kupigana vita katika jeshi lote. Lakini hapa anasema ninaelewa, ninamwelewa Mungu. Haleluya. Hakuna la nini lile ninaloliamini na nifahamu, hakuna la kumzuia Bwana asiokoe. Mungu anapookoa hategemei wingi wa jeshi. Haleluya. Mungu anapookoa hategemei wingi wa magari. Mungu anapookoa, anapotenda kazi, hategemei resources nyingi au rasilimali nyingi ulizo nazo. Mungu hakuna la kumzuia. Na zaidi ya yote, Mungu hategemei kundi la watu. Anasema hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwa wachache au kwa nini au kwa wengi. Unafikiri huyu Jonathan alipata wapi ujasiri? Alipata wapi kufahamu na kutambua? Alikumbuka habari za wana wa Israeli ambazo huko nyuma Mungu aliwapigania. Kwa pamoja, jinsi Mungu huko nyuma aliwapigania wana wa Israeli kutoka Misri, akawaingiza kwa mkono mkubwa mpaka wakavuka bahari ya Shamu, na jinsi Mungu alipokuwa upande wao walipokuwa jangwani. Na alikumbuka kwamba kuna huko nyuma kulikuwa na vijana wawili ambao ni Kalebu na Joshua waliosimama kusimamia neno la Mungu, ambao hawakukata tamaa. Naomba tufungue katika Biblia zetu.
Katika Hesabu, katika kitabu cha Hesabu mlango wa 14, Hesabu mlango wa 14 mstari wa 6 mpaka 10. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wa wana Israeli wakisema, nchi ile ni njema mno na ya ajabu, ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini anasema kwamba lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli ulikuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Kwa hiyo hawa watu wawili, kama utasoma habari zao katika kitabu cha Kutoka, ni watu ambao wakati wengine wanaonekana kurudi nyuma na kukata tamaa. Hawa walisema tutaingia, sisi tutapigana kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Kwa hiyo alikumbuka Jonathan juu ya habari hizi, zikamtia nguvu kwamba ikiwa uko zamani wewe Mungu uliwapigania wana wa Israeli ukiwatumia Kalebu na Joshua mpaka wakapata ushindi mkubwa, hata sisi, hata mimi ninakwenda kupigana, kwa sababu sio kwa nguvu zangu wala sio kwa uwezo wangu, kwa sababu Mungu yuko upande wangu. Kwa hiyo akasema tunakwenda kupigana. Sasa anaondoka yeye mwenyewe. Wangekuwa watu wengine wale wakatisha tamaa, wakasema Bwana wewe, tukubali kuwa watumishi wa Wafilisti. Lakini yeye akasema no. Akasema nini? Akasema nini? Akasema kwamba hapana. Haleluya. Akasema tunaye Mungu, tunayo masimulizi ya matendo makuu ambayo Mungu alifanya huko nyuma, jinsi alivyopigana, jinsi alivyoliokoa taifa. Tunayo masimulizi jinsi Mungu alivyofanya huko nyuma, aliwavusha wana wa Israeli. Tunayo masimulizi haya. Nataka niseme hivi, siku zote kama umeokoa muda mrefu, hebu kumbuka fadhili za Bwana, jinsi Bwana alivyokutoa huko nyuma. Wakati unapoomba na kusimama na kuenda katika imani, uyarudishe yale, mwambie Mungu, siku ile nisingepita, wewe uliniokoa. Siku ile nilikuwa napita katika mambo magumu, wewe uliniokoa. Siku ile nilikuwa karibu na kufa, hatari ya mauti ilikuwa inaniangukia, nilikuona. Siku ile niliona kabisa mapepo na majini yamenishambulia, nilikuona. Ni wewe Mungu yule ambaye wewe ambaye ulifanya zamani, ni wewe ambaye unaweza kufanya hata sasa. Wewe unanitoa katika shida wakati ule, ni wewe ambaye unanitoa hata sasa. Kwa hiyo ile kumbukumbu usipoteze. Haleluya, haleluya. Yale ambayo Mungu amewahi kufanya, hata kama ni madogo, lakini Mungu katika maisha yetu ataendelea kutufanyia na kutufanyia, lakini kila siku tutembee katika imani kwamba tutaenda kwa ujasiri na kupata ushindi mkubwa. Haleluya. Akakumbuka tena kuna mstari ambao Musa alikuwa amewaambia unapatikana katika Mambo ya Walawi 26. Mambo ya Walawi 26. Mambo ya Walawi 26 mstari wa 7 na 8. Mambo ya Walawi mstari wa 7 nasema hivi: nanyi mtawafukuza adui zenu, nao wataanguka mbele zenu kwa upanga, na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100, na watu 100 Watu 10,000 na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga. Nirudie tena mstari uchukue, kwa sababu habari yetu ni kwamba Mungu haokoi kwa wingi au kwa nini? Kwa chache. Ndio tunaposoma sasa. Huu mstari alikuwa anaujua, na kwa sababu ilikuwa ndio mahubiri ya Waisraeli kuambia watu wao walikwenda kwenye vita kwamba mnaenda kupigana vita sio vyenu. Sasa mstari unasema hivi, anasema hivi, anasema nanyi mtawafukuza adui zenu, nao wataanguka mbele zenu kwa upanga, na watu watano wa kwenu watawafukuza watu wangapi? 100. Na watu 100 wa kwenu watawafukuza watu wangapi? 10,000. Watu 100. Na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga. Akayachukua maneno haya. Nataka kusema mwombaji yoyote haokoti tu, anachukua neno la Mungu na ahadi za Mungu anazitumia katika mazingira yoyote anayopitia. Haleluya! Ikiwa unapitia ugonjwa, kuna mstari ya kuzungumza. Haleluya! Ikiwa unapitia katika vita vya kiroho, unapambana na mambo mbalimbali, ikiwa ni kazini, ikiwa ni ulinzi, unasumbuliwa na nguvu zozote, kuna mstari wa kutumia. Akatumia maneno haya. Haleluya! Anasema mtu wa kweli. Haleluya! Watano watawafukuza watu ngapi? 100. Na watu 100, watu wa 100 tu kwa pamoja wanaweza kufanya nini? Kufukuza jeshi la watu 10,000. Ndio maana hapa Jonathan akajua kwamba yeye, haleluya, moyoni mwake alishawishiwa kabisa kwamba Mungu hawezi kuniaibisha. Haleluya, nitakwenda kupambana nao kwa sababu neno la Mungu linanihakikishia kabisa kwamba nikisimama pamoja na Mungu, ulinzi wa Mungu na nguvu za Mungu ziko juu yangu, na kwamba hakuna lolote la kumshinda Mungu. Haleluya, kwa wingi au kwa uchache, kwa sababu nimeamua. Mtu ambaye amechukua maamuzi kwa imani, watu hao ndio Mungu anawatafuta. Mji wetu, hali zetu, maeneo ambayo tunafanya kazi, huduma ambazo tumeamua kufanya, haijalishi kama tuko wachache au tuko wengi, kama katika vikundi vyetu tumeamua mahali hapa tunataka jina la Bwana litukuzwe, Mungu aweze kututumia kwa namna pekee. Mungu atajali kama mko wengi au wachache. Haleluya! Ni Mungu akuokoa, hakuna la kumzuia katika mtu ambaye amefanya maamuzi. Muogope sana mtu ambaye ameamua maamuzi kufanya kazi pamoja na Mungu. Mungu anakuwa pamoja naye kulithibitisha lile neno, na ishara kubwa zinaanza kufuatana na yule mtu ambaye amefanya maamuzi kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa nguvu na uwezo. Haleluya! Kwa hiyo tunaona siku zote tunapoamua kuchukua hatua ya imani, ile hatua tunapoanza kuchukua, Mungu ndipo na yeye anaingilia kati. Na pamoja wakati ambapo tumeamua kuchukua hatua yote ya imani, tunataka kufanya jambo fulani kwa imani na tuna uhakika kabisa kwamba Mungu yuko upande wetu na ameliruhusu jambo hili. Tunapochukua imani, kama nilivyosema, unapoanza kuchukua hatua ya kwanza kwa pamoja, sasa ndipo Mungu anakuwa upande wako kuanza kupigana na wewe, kupigana vita kwa ajili yako. Kwa hiyo kikubwa ni kuchukua imani. Imani huwezi kuzungumza kichwani. Haleluya. Is not, sio jambo la kufikirika. Kwa pamoja. Imani ni kuchukua hatua. Haleluya. Kwamba nimechukua hatua, nachukua hatua hii, na Mungu baada ya hapo ndipo Mungu anakuja kuingilia kati. Ukikaa, wako watu wengi wanakuwa passive. Wana passive ni kwamba hashughuliki. Anasema ninamwamini Mungu. Imani yoyote kama tunasema ni imani, ni imani ambayo inaleta matokeo. Haleluya. Kwa hiyo Jonathan ndani ya moyo wake alikuwa amejaa ujasiri na nguvu. Nataka nikuhakikishie, hakuna baraka kukaa kwenye mapango. Wale waliokimbia walikuwa kwenye mapango kule, baraka za Mungu hazikai. Na siku zote Mungu hawezi kufanya kazi na watu ambao wamekata tamaa. Siku zote Mungu hawezi kufanya kazi na wale ambao wamevunjika moyo. Hawa Mungu hawezi kufanya kazi na watu ambao wamekaa hivi hivi. Lakini Mungu Mungu anaanza kuwasaidia na kuwapigania. Naona tunapochukua imani, Mungu anataka tufanye mambo makubwa, lakini anataka tuchukue hatua ya ujasiri. Tunapochukua hatua moja baada ya nyingine, Mungu anaingilia kati. Nataka kusema kwamba Mungu huwa anafanya hata yasiyowezekana, kwa sababu ni Mungu ambaye anafanya yasiyowezekana. Na tunasoma katika mstari anasema kwamba hakuna la kumzuia Bwana asiokoe. Ule mstari wa 6 anasema hakuna la kumzuia. Nataka ingie katika mioyo yetu kwamba hapa ninapita, hakuna la kumzuia Bwana. Ninaye Mungu, ninaye mfalme wa wafalme, yeye aliyeumba mbingu na nchi. Katika mazingira haya, katika hali hii inayopitia, katika hali ambayo kanisa linapitia, katika hali ambayo tumeanzisha kazi mahali hapa, inaonekana kuna mambo ya kuvunjika moyo, mambo ya kukata tamaa, lakini katika hayo ninasimama. Haleluya! Nyinyi viongozi wa TOT, mnasimama katika maeneo yenu, mnasema kwamba mahali hapa Mungu ametupa, tuna kila kitu. Haleluya! Tutaombea wagonjwa, haleluya! Tutawaambia wagonjwa katika jina la Yesu pone kule tuliko, na tutegemee kwamba Mungu atatembea katikati yetu. Tutawaombea wenye shida waweze kufunguliwa kule tuliko, kwenye makanisa yetu, kwenye sehemu ambapo tunafanya kazi. Tunapomwamini Mungu tunasema kwa sababu hakuna jambo la kumzuia Bwana asiokoe, kwa sababu ni Mungu ambaye yuko pamoja nasi. Haleluya! Lakini unaweza kujipeleka kwa wenyewe kwenye kama Waisraeli walikimbia, walikuwa kwenye nini? Kwenye mashimo na mapango na kwenye miamba na kwenye msitu walikuwa wanakimbia, hawawezi kujipresent mpaka alipotokea mtu shujaa ambaye alisimama upande wao. Haleluya. Tuko pale pale katika mstari wa mlango wa 14. Ule mstari wa 13. Basi Jonathan akapanda kwa mikono na miguu yake na mchukua silaha nyuma yake, na hao watu wakaanguka mbele ya Jonathan na huyo mchukiwa silaha akawaua nyuma yake. Mstari wa 14. Na uaji huo wa kwanza uliofanya Jonathan na mchukua silaha ulipata kama watu 20 katika nafasi ya kiwanja kinachoweza kulimwa kwa siku nzima. Kwa hiyo hatua ya kwanza wao wenyewe wawili wakawapiga watu 20, askari 20. Sasa twende pale mbele. Anasema hivi, kukawa na tetemeko na pamoja katika malango na katika mashamba, ule mstari wa 15, na katikati ya watu wote, watu wa ngomeni na watekaji nyara wakatetemeka nao, hata nchi ikatetemeka pia. Basi kulikuwa na tetemeko kubwa mno, na wale walinzi wa Sauli huko Gibea na Benyamini wakaangalia, na tazama, mkutano ule ulikuwa ukitoweka, na watu walikuwa wanaenda huko na huko. Ndipo Sauli akawaambia watu waliokuwa pamoja naye, haya, hesabuni mkaone ni nani aliyeondoka kwetu. Nao walipokwisha kuhesabu, tazama, Yonathani na yeye aliyechukua silaha hawapo. Basi Sauli akamwambia Ahiya, leta hapa sanduku la Mungu, kwa kuwa ile sanduku la Mungu wakati huo lilikuwa pamoja na wana wa Israeli. Ikawa Sauli alipokuwa katika kunena na kuhani, hayo makelele katika malango ya Wafilisti yakaendelea kuzidi. Basi Sauli akamwambia kuhani, rudisha mkono wako. Naye Sauli na watu wake waliokuwa pamoja nao wakakusanyika, wakaenda vitani. Na tazama, huko upanga wa kila moja ulikuwa juu ya mwenziwe. Kukawa fujo tele katika kukawa na fujo tele kabisa. Basi wale Wabenjamini waliokuwa pamoja na Wafilisti tangu zamani na wale waliopanda pamoja nao mpaka malangoni toka nchi iliyozunguka, watu hao wakageuka Wana wa Israeli waliokuwa pamoja na Sauli na Yonathani, na vile vile watu wote wa Israeli waliokuwa wamejificha katika nchi ya milima milima ya Efraimu, katika nchi waliposikia kwamba Wafilisti wamekimbia, hata hao nao wakawafuatia mbio vitani. Hivyo Bwana, mstari wa 23, hivyo Bwana akawaokoa Israeli siku ile, na vita vikapita mbele karibu na Beth Aven, wakati huo mbele ya wana wa Israeli. Unaona? Ndio maana pale Jonathan anasema kwamba Mungu haokoi kwa wingi au wachache. Yeye na akipiga silaha aliwapiga watu wangapi? 20. Lakini Mungu aliingilia kati. Hebu sema Mungu aliingilia kati. Kuingilia kati, alileta tetemeko. Tuko pamoja katika jeshi la nani? Kwa hiyo wale Wafilisti waliposimama kule, wanapopigana, wanapanga na nguvu zao na majeshi yao, likatokea nini? Likaingia tetemeko. Hebu sema tetemeko. Tetemeko. Nataka kusema watu wa Mungu wanaposimama, watakapoanza kuomba, watakapochukua hatua, Mungu atasababisha tetemeko upande wa maadui. Mungu atasababisha tetemeko kubwa kwa upande wa adui, na hilo tetemeko likiingia, hakuna anaweza kusimama, hakuna adui yeyote anaweza kusimama. Biblia inaniambia wakaanza kutetemeka. Tumeambiwa kwamba kulikuwa na watu ambao wakasema, sisi tuwatumikia Wafilisti. Kwa hiyo wamejiunga katika jeshi la Wafilisti. Kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa Waisraeli, hao walikuwa wamejiunga na Wafilisti, walikuwa wamekata tamaa, na watu wengine walikuwa kwenye milima milima, kwenye mapango wamekimbia. Walipoliona tetemeko upande ule wa Filisti, kukawa na vurugu na fujo kwa pamoja. Anasema Wafilisti wenyewe wakaanza kufanya nini? Kuuana. Wao wenyewe wakaanza kupigana mapanga, wao wenyewe wakaanza kupigana mikuki, wao wenyewe wakaanza kupigana vita. Ndipo waliokuwa wanyonge, waliokuwa wamekata tamaa, wale watu walikuwa kwenye mashimo, Biblia inasema kwamba wakaondoka kutoka kwenye mashimo yao, walipoona Bwana anawapigania, Bwana yuko upande wao, wakaanza kusimama na kuanza kupigana, wakainuka, wakaanza kufanya nini? Kupigana. Na Biblia inaniambia kwamba lile tetemeko siku ile Mungu aliwashindia, alipoonekana mtu mmoja na jeshi kubwa lile lilikuwa na nguvu nyingi. Nimesema lilikuwa na askari hao 6,000 wanaoendesha magari na magari 300, na nimekuambia kwamba askari wao walikuwa wengi. Siku ile ule mstari anaozungumza Yosefa, Mungu haokoi kwa wingi au wachache. Pamoja. Mungu haokoi kwa wingi wa nani? Au wachache. Na tunaona hapa sasa Mungu aliingilia kati. Nataka tuanze kumwamini Mungu mahali. Nataka tuanze kumwamini Mungu katika neno lake. Neno ambalo tumesoma, habari ambazo tumesoma zinaonekana za Agano la Kale, lakini Mungu ni yule yule wa Agano Jipya na Agano la Kale. Mungu ni yule na Yesu ni yule yule ambaye alifanya zamani, ni Mungu anayefanya hata sasa. Kuna mambo mengine ambayo huwa anaingilia kati. Unawezaje kujua wakati ambapo ajali ilikuja kuangukia, lakini Mungu amekuokoa? Ni namna gani umefanyika? Umejitahidi kwa namna gani? Ni namna gani wakati ambapo mambo ambayo yameharibika, ugonjwa unataka kukuua, na lakini Mungu, tunasema kwa jina la Yesu inawezekana. Ni kwa sababu Mungu ana nguvu ambazo hazionekani. Kuna wakati mwingine anatuchukua, lakini inataka mtu wa imani, inataka mtu mmoja atangulie, inataka mtu mmoja jasiri, ambaye mtu huyo ni wewe. Haleluya! Anasema ni mimi. Haleluya, ni mimi. Anasema kwamba mtu ambaye ni jasiri. Nataka kusema kwamba imani haiendi imani peke yake, inaenda na ujasiri. Haleluya! Ndani ya moyo wako umeshawishiwa kabisa kwamba Mungu ninayemtegemea, kwamba Mungu ninayemwamini aweza kutenda kwa wengi au wachache. Ninapoingia katika kuomba, siombi maombi ya kinyonge kinyonge. Jumapili ilionyesha maombi ya kuomba ni Mungu nisaidie, oh, Bwana Baba. Mungu, maombi kama hayo sijui kama huwa anasikia, lakini kwa sababu huwa anatuhurumia tu. Lakini Mungu wale aliookoa, wale aliokomboa, anataka mioyo yao hiyo ujasiri na nguvu. Haleluya! Wale ambao wanachukua imani, haleluya, wanachukua hatua moja baada ya nyingine. Nimesema kwamba imani pale ambapo unachukua hatua, unapochukua hatua, Mungu anaingilia kati. Haleluya! Jonathan alichukua hatua ya kwanza, akasema twende kupigana. Alisimama na mstari mmoja, alisimama na neno la Mungu kwamba Mungu.
Popote waliko watu wa Mungu, nataka nikueleze mahali alipo mtu wa Mungu, mahali hapo si pa kawaida. Haleluya! Kama umemruhusu Mungu kwenye nyumba yako, nyumba yako sio ya kawaida. Labda umejidharau, labda umejiona mtu wa kawaida, lakini wewe sio mtu wa kawaida. Haleluya, haleluya. Mungu aliingilia kati. Mungu tunayemwamini ni Mungu yule yule ambaye alifanya zamani, ni Mungu anayefanya hata sasa. Jeshi lilikuwa limekata tamaa, jeshi lilikuwa limevunjika moyo, likainuliwa, wakaenda kupigana na Mungu akawa upande wao. Tunahitaji imani, tunahitaji ujasiri, tunahitaji ujasiri kufanya kazi ya Mungu. Kazi yoyote ya Mungu tunapofanya mahali hapa haitakosa upinzani, haitakosa vita. Pamoja kazi yoyote tukiamua kufanya, yeyote anayeamua kumtumikia Mungu ategemee kwamba atapingwa. Haleluya! Lakini kile tulicho nacho ni kikuu sana, twasimama kwa nguvu nyingi kushinda mpinzani huyu. Imani inaweza kuwa mfu, au imani inaweza kunyong'onyea, au inaweza kufifia, lakini asubuhi ya leo utiwe nguvu, mtoto wa Mungu. Imani ya kweli haiangalii, humwangalia Mungu bila kuchoka ili atimize makusudi yake katika maisha yetu. Inaendelea kumwamini Mungu bila kuchoka. Fungua katika Timotheo wa pili, Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7. Tukianza pale 6. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Nitarudia tena, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Inaitwa roho ya woga. Roho ya woga haitaki kujaribu jambo jipya ambalo Mungu anataka kufanya. Roho ya woga haitaki, inataka kutulia hapo hapo katika mazingira yale yale. Ndio maana huyu Timotheo anatiwa moyo na Paulo, anawaambia mchochee. Kuchochea maana yake nini? Nani hapa alikuwa ameambiwa na mamake chemshe maharage? Jambo moja. Ni kuni, sivyo? Kuni na moto. Ongeza kuni. Niliwaambia siku moja mimi niliambiwa nichochee maharage. Mama aliporudi aliona yale ilikuwa saa 12 amerudi kutoka shambani. Aliona ile saa 12 maharage yale yale jinsi alivyoweka ule moto wa kwanza alioweka yeye ndio kwenye hapa. Unategemea kitu gani kilinipata? Na mama alikuwa mbaya, mkali. Anakushika hivi, usipofunga mdomo utategemea kitakachotokea. Ukicheka na ukipumua unasema sijui, unasema haleluya. Tunaambia tuchochee. Haleluya. Kuchochea maana yake kumbe kuna wakati fulani huwa tunashuka moyo. Kumbe kuna wakati fulani furaha inaondoka. Naona maombi kama hayaendelei.
Naona kama nashindwa na kurudi nyuma. Hapo tunaambiwa kwamba tuchochee. Haleluya. Tunaendelea kuchochea. Haleluya. Tunachochea kwa maombi, tunachochea kwa neno la Mungu, tunachochea kwa ibada. Hapa wengine ambao watu wamekuja asubuhi, tunachochea kwamba Mungu aendelee kutembea ili aendelee kuonekana mahali hapa. Tunachochea ili Mungu aonekane mahali hapa, watu wafunguliwe mahali hapa. Tunaendelea kumtaka Mungu, tunachochea imani kwamba Mungu wewe usiyeshindwa. Tunachochea. Hiyo ndio hali ya sisi ambao tumeokoka. Jamani, kwani kuna furaha gani sisi kwa mfano katika umri huu? Kuna vitu gani ambavyo sijaviona ambavyo vinanifurahisha zaidi? Kama kuna furaha moja ambayo inanifurahisha ni kuona watu wanaokolewa, ni kuona watu wanafunguliwa, ni kuona jina la Bwana linaonewa mahali hapa. Sina furaha nyingine ambayo inanifurahisha kuliko kitu kama hicho. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Paulo aliona Timotheo ana roho ya woga. Anapotishiwa anakimbia, anaogopa. Mambo yanapokuwa magumu katika kanisa anakimbia. Anaona anaingia kwenye mashimo. Mtu mwenye uoga siku zote anaingia kwenye mashimo. Na nimekuambia kwenye mashimo hakuna baraka kule. Kwa pamoja. Nimesema nini? Unapokimbia kwenye mashimo hakuna nini? Kuna nini kama hakuna baraka kuna nini huko? Kuna nyoka, kuna nini tena? Nge, kuna nini tena? Kwa sababu ina maana umesurrender, hutaki kupigana. Na wewe umeitwa ili uweze kupambana. Haleluya. Shujaa anatoka kule kwenye shimo. Haleluya. Tunapotoka kwenye mashimo, huko ndiko kwenye baraka. Na tunapofanya baraka, Mungu mwenyewe atasababisha tetemeko. Haleluya. Anza kuamini kwamba Mungu asababisha tetemeko mbele za maadui zako. Mungu asababisha tetemeko katika kazi unayofanya. Watu wanaoshuhudia kuwepo tetemeko, watetemeko wanapoona watu wa Mungu. Maombi ya watu wanaoomba kwa nguvu, Mungu anafanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo Timotheo anaambiwa kwamba hatukupokea sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tumemjua Mungu, hatujapokea roho ya woga. Inaitwa roho. Kama moja. Roho ya woga ni kwamba unakuwa katika Kiingereza timid spirit. Kama moja. Roho ya woga ni kwamba Mungu hafanyi na watu waoga kama nilivyosema, na watu waliokata tamaa. Na tumeona anasema Timotheo anaambiwa kwamba maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Ametupa roho ya nini? Ya nguvu. Ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Haimaanishi walikuwa maaskari wamevaa mabunduki, hapana. Ni wale ambao wanatembea pamoja na Mungu. Kwani Petro alipoteka ufalme wa Mungu alikuwa na nguvu gani? Alikuwa na maneno ya Kristo ndani yake, hawezi kusimama mbele zake. Wagonjwa wakisimama hakuna anayetishia. Wanapokuja anakwenda kwenye mbele ya kesi ya mafalme, hakuna anayemwogopa yote, kwa sababu ndani yake hakuwa na roho ya uoga. Siku moja akasimama akasema kwamba inanipasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Ni mara ngapi umeogopa wanadamu? Mara ngapi umeogopa watu? Mara ngapi umetishiwa na vitu vidogo vidogo tu? Mara ngapi umetishiwa na vitu fulani mpaka vinataka kukuondolea imani? Biblia inasema kwamba Mungu hajatupa roho ya uoga, ametupa roho ya nguvu na roho ya kiasi na roho ya upendo ndani yetu. Haleluya. Hizi ndizo vitu ambavyo tunapokea. Asubuhi ya leo mwambie napokea roho ya nguvu. Haleluya. Sipokee roho ya uoga na kukata tamaa. Wakati mwingine tunapoenda kushuhudia, labda unaona kwamba labda mtu unaenda kumshuhudia na kitambi, labda ana nini, lakini mwambie kwamba naye ni mwanadamu, anatakiwa kuokoka. Wewe unaogopa, unasema mimi ni dhaifu. Nani amekwambia dhaifu? Ni wewe mwenyewe umejiweka katika nafasi hiyo. Haleluya. Usijiweke mahali ambapo Mungu hajafanya nini? Hajakuweka. Mungu anakuona hata kama wewe ni binti, hata kama wewe ni mama, hata kama wewe ni mzee kama mimi, lakini Mungu hakutupa roho ya uoga, ametupa roho ya nguvu. Na ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Haleluya. Unatekwa na wenye nini? Na wenye nguvu. Roho ya uoga huwa inaogopa kwamba ninapochukua hatua huko mbele sielewi, najiogopea. Na mtu Anajigopea, anafanya mambo madogo madogo, anafanya mambo madogo madogo. Mtu anasema najiogopea, au hii njia nataka kupita, sijawahi pita, iko unfamiliar kwangu, nitapiteje mahali hapa? Roho ya uoga. Mwoga kufanya maamuzi, ni mtu mwenye kusitasita. Mtu yeyote ambaye amejawa ya uoga anafanya kazi mahali ambapo fursa zipo. Na pamoja, fursa zinapoonekana ndizo anaweza kufanya. Kwa hiyo anaishia mahali ambapo fursa tu zilizopo tu ndipo anapofanya kazi, na anapenda mahali ambapo pako parahisi. Nataka kumwambia hakuna jambo rahisi. Mungu anawataka washindi. Haleluya. Anataka mabingwa katika kufanya kazi. Hawa mabingwa wao huwa wanazitafuta fursa, hawangojei nini? Fursa. Haleluya. Wanatafuta. Haleluya. Wanatafuta. Mtu mmoja alitumwa kwamba uende, alifungua kiwanda akasema uende ukauze viatu hivi kwenye nchi ile, katika eneo lile ukauze viatu. Akarudi kwa yule bosi wake akasema, nimeenda kule wote niliona wanatembea peku. Kwa hiyo nikienda kuuza viatu hakuna atakayenunua kwa sababu wamejizoea kufanya nini? Akasema baba, kule hakuna fursa. Aliporudi, alipopata taarifa hii yule bosi akasema, huko ndiko nakotaka. Huko ndiko nakofanya nini? Akasema kwanza tutawapandisha, tutawapa viatu bure, tutawafundisha namna ya kuvaa viatu, kwamba ukivaa viatu hakuna miiba tena. Kwa pamoja. Watakapoanza kuona uzuri wa viatu, wameona fursa. Kwa pamoja, wataanza kununua. Kwa hiyo wakati mwingine anasema haitawezekana. Nataka nikwambie nyinyi ambao mnaenda kufanya kazi huko, ziko fursa. Haleluya. Inawezekana mmesema kwamba watu hapa hawaokoki, watu hapa haiwezekani, hapa haiwezekani kabisa, watu hawa ni wabaya, haiwezekani. Asubuhi ya leo nataka nikwambie wewe ni bingwa. Haleluya. Wewe bingwa ni mtu ambaye anachukua fursa na kuchukua nafasi kwamba itawezekana, mimi ninaye Mungu. Haleluya, haleluya. Lakini muoga anasema anafanya pale pale, na kanisa lililooga halitaki kulipa gharama. Pamoja. Kanisa oga linafanya nini? Kanisa oga wanataka wao namna gani? Wao wanakuja kanisani, unasikia? Wakija kanisani hapa pana vyombo vizuri na muziki, kwa pamoja, wao wanasikiliza, wanasema, alafu wapate mhubiri mzuri anayeleta mafundisho yenye kuwatia moyo na kuwabariki na kufunguliwa, alafu wanarudi kwao, wanasema tumebarikiwa sana. Lakini yale ambayo Yesu ameagiza kwenda kuchukua hatua, kwenda kuwavuta wengine, kwenda kuchukua hatua ya kuleta watu wengine, ule moyo wa utumishi wa kiutumishi ndani yao, kwenda kufanya kazi huko na kuona mzigo ule kwamba Mungu ametutuma kwenda kufanya kwa bidii, hilo hawawezi. Ukiwa unasema kwamba mimi sina karama, mimi sina ujasiri, asubuhi ya leo ni dhambi kukosa ujasiri. Sema kwamba ni dhambi kufanya nini? Kukosa ujasiri. Leo tumeona kabisa Mungu haokoi kwa wingi au wachache. Mungu anaokoa kwa wachache au kwa wingi au wachache. Na tumeona kwamba watano wanaweza kuwapiga watu 100 kwa pamoja, na watu 100 wanaweza kuwapiga watu ngapi? 1000, 10,000. Sasa wewe, hebu anza kujitafakari wewe mwenyewe. Hatuji hapa tu kuja kupata viti. Mungu ana kitu kwa ajili yetu. Kama umekuwa ukinisikiliza tangu nimeanza yale mafundisho haya ya siku wiki tatu, nilizungumza habari ya kwanza ilikuwa ni ya Elia ambapo alimponya ule nani, lakini tuliona ule ushuhuda ule binti ambaye alishuhudia akaeleza juu ya matendo makuu ambayo Mungu anafanya katika Israeli. Niliona mtu mmoja hakujificha, hakuficha ushuhuda kwa ujasiri, pamoja na kwa kazi tu, akasema na muujiza ukatokea na wokovu ukaingia kwa nchi ya yule jemadari. Tuliona na wiki iliyopita tuliona jinsi ambavyo wito wetu ambavyo inataka tuchome magari, tuchome meli ili kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Ina maana ni hali ya kujitoa. Na asubuhi ya leo nimezungumza kuhusu imani. Haleluya. Inataka ujasiri. Mungu afanye na kazi za watu wanyonge wanyonge. Mungu afanye kazi Waliochoka, na tumeona kumbe mtu anapochukua hatua Mungu huwa anaingilia kati ya mwenyewe. Tunaanza kuchukua hatua na tunamwachia Mungu aweze kufanya yale ambayo yapo. Kwa hiyo tunayo kila kitu. Mungu akutie nguvu, Mungu akuimarishe. Asubuhi ya leo neema ya Mungu iwe juu yako ili uweze kuchukua hatua. Kwa hiyo tunaona watu wa imani hawazuilizi na chochote. Mtu wa imani anaona matokeo kabla hajatokea. Na kwa kumalizia, katika Matendo ya Mitume mstari wa 30, Matendo ya Mitume mstari mlango wa mwisho kabisa, tunamaliza sasa 30, mstari wa mwisho kabisa katika waraka huu wa Matendo ya Mitume, anasema hivi huyu Paulo akakaa muda wa miaka 2 mizima katika nyumba yake aliyokuwa amepanga, akawakaribisha watu waliokuwa wakimwendea, akihubiri habari za ufalme wa Mungu na kuyafundisha mambo ya Bwana Yesu Kristo kwa ujasiri mwingi, asikatazwe na mtu. Na pamoja hakukubali mtu yeyote amzuie wala kumkataa. Aliendelea kwa miaka 2 katika nyumba aliyokuwa amepanga. Watu wengi waliokuwa wanakuja, alijua yeye ni nani. Anasema kwamba akaendelea kwa ujasiri, alikuwa haogopi wala hatishiwi na jambo lolote. Anasema kwa miaka 2 aliendelea kuhubiri, aliendelea kufundisha kwa ujasiri mkubwa, hakuna mtu aliyemkataza. Haleluya, hakuna. Ndio mstari wa mwisho katika kitabu cha Matendo unazungumza kwamba hakuna aliyemkataza, na sisi hakuna aliyetukataza. Tuna nafasi kubwa ya kumtumikia Mungu. Hebu mwambie Bwana, asubuhi ya leo nimesikia neno lako Mungu, umesema kwamba mimi hakuna la kunizuia, hakuna la kumzuia Mungu kwa wingi au wachache, kwa sababu hakuna cha kuzuia. Mungu anaokoa tunapomtegemea. Baada ya kusema hapo, naomba usimame na ninamruhusu mama aje kumalizia.